Yaani huku kuna uhakika kuliko uhakika wa maneno ya binadamu. Niendelee kutoa pole kwa familia, mama mjane pamoja na watoto, ya kwamba baba sasa tuko naye, lakini Mungu tuko naye milele yote. Niendelee kuwasihi makamanda wote ya kwamba huu ni udhihirisho wa utumishi uliotukuka katika mahala pengi alipopita, na ndio maana wako watu waliotoka mikoa tofauti na Dar es Salaam kwa sababu alifanya nao kazi vizuri. Ni imani yangu ya kwamba kifo cha ndugu yetu, pamoja na kwamba kuwa ni kifo cha ghafla, lakini kinatufundisha kuendelea kuwa waadilifu na wawajibikaji na kuishi vyema na watu na hatimaye kuyapata malipo, si tu kwa kuzikwa na watu wengi. Matumaini yangu hata watakaoshika mkono familia watakuwa wengi. Jambo la pili ambalo nimeona ni vyema niliseme, ni vyema sana watu tukamjua Mungu personally. Tusimjue Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, tumjue Mungu wa kwako mwenyewe. Uwe na nafasi ya kusimama na kusema, kama asingelikuwa Bwana mimi ningekuwa wapi? Mimi ni mfano hai ninayetembea kwenye platform ya miujiza Mwenyezi Mungu. Ninapigwa kila aina ya pigo, lakini nashinda kwa sababu Kristo ndio tumaini langu. Niwaombe Wanarumeru na wanafamilia, zawadi pekee niliyokuja nayo kutoka Dar es Salaam, zawadi pekee ninayotamani kuwaachia ni kuachia Mungu aliye hai mtakayebaki naye katika nyakati zote. Dunia hii ni tofauti kabisa na tunavyoiona. Ni kama kuna dunia mbili. Wataalamu wa neno la Mungu wanajua kwenye ulimwengu wa roho kule kuna vita kubwa sana, na hasa utakaposimama kwenye kusudi la Mungu. Namna pekee ya kushinda sio kupunguza mahusiano yako na Mungu, ni kuyaongeza mahusiano yako na Mungu. Mama mjane na watoto, maneno yaliyosemwa hapa inawezekana yakawa ni magumu kwa sababu tumemzoea kumwona baba yuko karibu zaidi kuliko Mungu, na ndivyo ilivyozoeleka kwenye maisha yetu ya siku zote, ya kwamba tunamuona mtu yuko karibu sana kuliko Mungu. Lakini maneno ya Mungu na mtunzi wa kitabu cha Zaburi siku zote anasema mwambie Yesu. Chochote unachokiona wa kwanza kumwambia ni nani? Yesu. Na ukisema naye, yeye ana uwezo wa kuwainua watu wale usiowafikiria na wakafanya kwa niaba ya baba ambaye ametangulia mbele zake. Jambo la tatu, ya kwamba katika dunia hii nimeona vyema niseme mahusiano haya ya sisi na Mungu ni muhimu sana kuyaweka kwenye familia. Watu wengi tunaenda Jumapili kanisani na wengine tunaenda Ijumaa msikitini. Tusifanye kwenda Jumapili na kwenda Ijumaa au Jumamosi ikawa ndio mwisho wa fellowship na Mungu katika familia zetu. Na tuanzishe utamaduni wa kuwalisisha watoto wetu kujua tumaini pekee haliko kwa mjomba, haliko kwa shangazi, haliko kwenye elimu, haliko kwenye ajira. Tumaini pekee liko kwa nani? Kwa nini anasema haya kila mara? Mtumishi wa Mungu, jana na juzi nilipata nafasi nzuri zaidi ya kumtafakari Mungu kwa kina sana, baada ya wimbi ambalo halielezeki lilikotokea, linakotaka kwenda na kusudi lake. Nikasoma katika kitabu cha Danieli, nikaona historia ya Danieli alivyokuwa anaishi na utumishi wake na mfalme. Ukiendelea kusoma katika kile kitabu cha Danieli, ilifika hatua watu wakatengeneza sheria, na sheria walipozipitisha zikatengeneza utaratibu, atakayekwenda kinyume na ile sheria anachukuliwa hatua. Mmojawapo aliyekuja kuchukuliwa hatua alikuwa ni Daniel, ambaye ni rafiki kipenzi na mfalme. Lakini neno la Mungu linasema Danieli akatupwa ndani ya tundu la sindano, ndani ya tundu la simba. Na alipoingia kwenye tundu la simba, lengo kubwa ilikuwa ni kuangamiza maisha ya Danieli. Lakini maneno matakatifu yanasema mfalme hakupata chakula na wala hakulala. Na Biblia ya Kiingereza ikaweka tafasiri nzuri sana. Alfajiri na mapema alikimbia kwenda kumtafuta Danieli. Na mita chache kabla ya kufika kwenye lile tundu la simba, akaanza kumuuliza Danieli, Mungu wako, Mungu wako. I wish to be a preacher. Anamwambia habari ya Mungu wako. Jiulize, nini kilimfanya mfalme asile? Nini kilimfanya mfalme asilale? Nini kilimfanya mfalme akimbie kwenye kaburi? Kwenye tundu la simba? Ni nguvu ya Mungu iliyokuwemo ndani ya Danieli. Wana Arumeru, niwaambie tu, nguvu ya Mungu itakayokuwemo ndani yako ina uwezo wa kufanya chochote kilichoko katika dunia, hata kama kimeonekana kimefika mwisho, ndio mwanzo ukaanza. Inawezekana familia hii ikaonekana imefika mwisho, lakini natangaza kwa ufalme na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, ndio mwanzo wa furaha na mapenzi ya Mungu kudhihirika ndani ya familia hii. Mtaketi na kuona utukufu wa Mungu na kusema wow, kumbe Mungu uko pamoja na sisi. Na wewe uliyebaki, wito wa mchungaji naomba niuendeleze. Tengeneza maisha yako na Mungu wako. Tengeneza. Mimi baba mchungaji juu wetu, katika watu wanao enjoy duniani, mimi namba moja. Katika watu wanaokula raha duniani, mimi namba moja. Sitishwi na maneno yenu, sibabaishwi na chochote kile. Nimejikita kwenye kazi ya msalaba na nimefunikwa na mbawa zake Yesu Kristo, wala sitikisiki. Unakaa unaona ona maneno maneno maneno, nasema endeleeni. Tutakutana kwa mfalme aliyeketi katika kiti cha enzi, hakimu wa haki ya kweli. Yeye anayejua hesabu zetu, yeye ambaye kaka yangu aliyelala hapa anapata taarifa zaidi. Niwakumbushe maneno ya Mungu. Siku moja tajiri mmoja alipokufa, alipofika kule akamwona maskini yuko kwenye kifua cha Ibrahim. Alipomtazama akamwambia, naomba mtume huyu bwana japo aje achope ncha moja ya kidole, adondoshe tone kwenye koo langu, ninakaukiwa. Baba Ibrahim akamwambia haiwezekani. Akaongeza ombi jingine ya kwamba kama haiwezekani hilo fine, naomba basi umtume huyu bwana arudi kule duniani, kuna watu nimewaacha mambo yao hayako sawa, ili wasije wakaingia hapo. Lakini baba Ibrahim anamwambia, wako mitume na manabii, wako wachungaji na walimu wanaosema na sisi hata kwenye ibada hii, kama hawatawasikiliza hao, hata kama mtu akitoka kwenye wafu hawataweza kumwamini. Maneno haya yana maana nyingi sana, lakini tatu za haraka haraka. Ya kwanza, yanaonyesha tuna maisha baada ya hapa duniani. Fanya fitina wezavyo, chonganisha watu wezavyo, tengeneza kila mkakati wa kumchafua mtu na kumshusha mtu na kuharibu future yake, lakini kuna maisha baada ya hapa ambayo wewe lazima utalipa hesabu yake. Lakini jambo la pili, hatuna nafasi nyingine ya kurekebisha mambo yetu zaidi hapa duniani. Hatuna nafasi nyingine ya kurekebisha mambo yetu zaidi ya hapa duniani. Lakini la mwisho, tumepewa viongozi wa kutuambia wapi, nini na lini cha kufanya. Sasa kilichopo ni kumpokea Yesu kwa Bwana na maisha. Tumeelewana ndugu zanguni? Naomba makofi mengi kwa Yesu kwanza. Sababu hizi kazi zingine mnaweza kutunyanyasa tu, lakini kwenye ajira hii ya kumtumikia Mungu hamsubutu. Haleluya. Haleluya. Kwingine huko mnaweza mkatunyanyasa nyanyasa, lakini hapa kwenye madhabahu kila mtu kaitwa kwa jina na neno lazima kwamba anatujua tulio.
Unaweza kujipendekeza pendekeza hivi onekana na wewe wa Mungu, lakini anasema walio wa kwake, na kipimo cha kuwajua walio wa kwake ni dhoruba na mitikisiko wanaopita, alafu bado wanatoka wakiwa washindi. Hatukuambiwa ya kwamba hatutapita. Biblia yangu haijasema hivyo. Ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa. Haikusema kwamba hautapita. Lakini kaenda mbali zaidi, akasema hata ujapopita katika bonde la mauti, mimi niko pamoja nawe. Sasa wewe hofu yako ni nini? Yaani huku kuna uhakika kuliko uhakika wa maneno ya binadamu.